Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tumekutana hapa zote ambazo tunaenda kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, tupo na Juma Lokole, Wema Sepetu pamoja na WHOZU. Tupo Juma Lokole akijaribu kuzungumzia ili penzi la WHOZU pamoja na Wema Sepetu. Juma Lokole bana, leo ikiwa penzi la Wema Sepetu pamoja na WHOZU wametimiza mwaka mzima akiwa pamoja. Juma Lokole alichokiandika hapa anasema kwamba watu wengi walikuwa wanafikiria kwamba katika penzi ambalo haliwezi kudumu na wale haliwezi kuchukua round watakuwa wameachana, basi ni la WHOZU pamoja na Wema Sepetu. Lakini cha ajabu sasa hili penzi ndio limekuwa penzi ambalo limeweza kudumu na linaendelea kudumu, na huenda wakaja wakafikia mpaka hatua ya kuwa mke na mume. Sasa hivi wakiwa wanasherehekea mwaka mzima wametimiza wakiwa pamoja, lakini wanasema kwamba ukipata mwanamke ambaye tabia na akili mnaendana, basi mtadumu. Au mwanamke ukapata mwanaume ambaye tabia zako na za kwake akili zenu zinafanana fanana, basi mtadumu. Kwa hiyo wanasema kwamba Wema Sepetu pamoja na WHOZU akili zao zimeshapatana, wanaendana kabisa kitabia, matendo wanafanana siku hizi. Kwa hiyo ndio maana wanaweza kudumu. Penzi ambalo lilikuwa nahisi watu litachukua muda mfupi sana wanaachana, lakini mpaka sasa hivi wanatimiza mwaka mzima wakiwa pamoja na hakuna dalili yoyote ambayo inaonyesha wawili hawa wanaweza wakaachana muda wowote. Inaonekana kabisa watakuwepo sana tu, wataendelea kuwa pamoja muda wote. Juma Lokole anakuambia kwamba wakitimiza mwezi mzima, lakini penzi inazidi kuonyesha kwamba haina dalili yoyote ya kuvunjika. Tuangalie video ikimuonyesha Wema Sepetu akiwa na mpenzi wake WHOZU wakienjoy kabisa, akili imefanana, wamekutana, yani kopo na mfuniko, mambo ni burudani kwa upande wao. Kama tuangalie video, huyu akaja sema kwamba Juma Lokole akasema kwamba kwenye mapenzi tabia zikifanana mtadumu sana. Kwenye mapenzi tabia zikifanana mtadumu sana. Wametimiza mwaka na uchale wao huu jamani. Wametimiza mwaka mzima sasa wakiwa kwenye penzi na mambo yao haya ambayo wanafanyaga. Wasema sio vitu vya kufurahia, tuwakumbuke kwenye maombi yetu jamani. Maana ili penzi kwa kweli mimi silioni likitoboa sehemu yoyote. Wasema kwamba yani maisha bana, kisa fame WHOZU anakuja kucheza na huyu bidada akacheze na mwanae tena. Wasema du, aisee, maisha haya mastaa wana kazi kweli kweli. Wasema sijapenda hizo kope kama anabera. Wasema kwa hiyo ndio WHOZU avae kibanio cha Lola. Kwa kweli sijapenda. Wasema kwamba hutaki kufanana na umri wako, hutaki kuzeeka, hautaki kuwa na ngozi yenye matatizo mengi. Okay, matangazo ya biashara haya. Wasema kideti na WHOZU huwezi kuwa timamu, lazima nawe pia akili yako itafanania kama ya WHOZU tu, maana WHOZU akili yake naionaga ni chenga kabisa. Wasema bado wasema Paula ajifunze hapa mama, usije baadaye ukajaliwa na nono wakina Auntie Ezekiel, mtoto wa Auntie Ezekieli, kwa sababu unapenda sana, unashindwa kujiweka kwa mwanaume mmoja ambaye anaeleweka ukadumu naye. Wewe ni kubadilisha wanaume kila kukicha. Ndege wafananao ndio huluka pamoja, Juma Lokole, au ulikuwa hujui hicho kitu? Wanaume wa Dar es Salaam wanacheza na wanawake kama anacheza na mtoto Badra. Badala watie mimba, yeye anacheza cheza tu na huyo mwanamke wake. Badala ya kumtia mimba, yeye yuko bize kujifurahisha na kucheza cheza naye. Basi kwamba nilikataa, nilikataa, sasa nimekubali. Kipindi hicho zamani sana kwamba Wema Sepetu alishawahi kuwachanganya TID, lakini pia akamchanganya akatembea na Mr Blue, akatembea na TID, wakaamua kumwimbia wimbo nilikataa, nilikataa.
Sasa nimekubali oh, kitambo sana. Wale watoto wadogo ambao wameanza kufuatilia mambo haya juzi kati hawawezi kuelewa, hawawezi kuelewa kabisa hii issue ilikuwa geje, kwa ni ya moto sana kipindi hicho. Hata kina Diamond Platnumz walikuwa hawana jina kubwa kama ambalo wapo nalo sasa hivi, walikuwa ni wadogo sana kwa kina Mr Blue. Kina Mr Blue walikuwa na jina kubwa sana kulipita maelezo. Mambo ni fire kweli kweli. Unasema kwamba da kweli bana Wema Sepetu ametumika sana, ametumika mno. Anabadilisha wanaume mpaka kashajichokea maskini wa Mungu. This time anakuelekea sasa, mambo yanaenda kumshinda. Acha tuone hii movie itaishia wapi. Wasema kwamba jamani, Wema Sepetu wala anoyafanya wala hayafurahishi kwa kweli. Tuendelee kuombea tu kwa sababu kwa mwendo huu mvua zitanyesha mpaka Disemba kwa sababu ya mambo anayofanya Wema Sepetu pamoja na Whozu. Mvua zitanyesha na zitanyesha tena mpaka Disemba, tutakuwa tupo kwenye hali ya mvua tu. Wasi kwamba Juma Lokole, huyu mwanamke jamani. Wanasema kwamba hana sehemu za siri, sasa atakuwa na nini jamani? Wanasema kwamba mapenzi mubashara Wema pamoja na Whozu, na wapendeni sana. Wenye wivu acha waonee wivu. Wanaume wa Dar es Salaam, hakuna mwanaume hata mmoja ambaye atakuja abahatike kumpatia mimba mwanadada Wema Sepetu. Labda Wema afunge safari aende mikoani, aje mikoa maalum kama mkoa wa Mara, nadhani atapata wanaume ambao ni rijali kwelikweli, watambebesha mimba. Lakini hawa kina Whozu walamba midomo watasubiri sana. Basi kwamba Wema Sepetu amebadilisha wanaume na Paula ndiko anakopita njia hiyo hiyo, atabadili kama anavyobadili Wema Sepetu. Ni swala la muda tu, tuendeeni kuvuta subira, tutaona mengi sana, tutaona mengi mno. Kwa hiyo manake Wema Sepetu kabadili wanaume wengi. Kwa hiyo namwambia Paula pia anapitia njia hizo hizo ambazo mwanadada Paula anakopita na yeye. Kwa hiyo ni swala la muda tu, tutakuja kumuonea huruma baadaye kule hali itakuja kuwa hali ya hovyo. Tutaanza kusema kwamba oh, mara binti huyu si amekuwaje kuwaje, mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo mambo ni hatari, mambo ni fire. Wanasema kwamba da kweli bana, anayoyapitia huyu binti Paula lazima yaje kufanana kama ya Wema Sepetu. Tuko hapa jamani, naongea kama utani, lakini mimi nawaambia Wema Sepetu aliyoyapitia ndo haya haya mwanadada Paula pia anapita kwa nyuma. Ni swala la muda, tutakuja kuona mengi zaidi ya haya. Bwana, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza ya kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya makingo unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa taarifa na updates za leo na kesho na kila siku.